Na mtazamaji, amejulikana kama simba wa fasihi ya Afrika, Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o, gwiji aliyepambana na ukandamizaji kwa kutumia kalamu na wino, aliandikisha historia upya akigeuza seli za gereza kuwa vitovu vya mapinduzi ya kifasihi. Mary Muoki anatupa taswira ya maisha yake na urithi wake.
Thiong'o, mtunzi, mwanafalsafa na mpigania haki. Maneno yake yalivuka vilima vya Limuru hadi jukwaa la dunia, yakichora taswira ya Afrika yenye matumaini mapya. Kalamu yake ilikuwa silaha, vitabu vyake vilikuwa medani za vita.
Amefariki akituachia hazina kubwa sana, hazina ya fikra, hazina ya vitabu na hazina ya falsafa. Kwa hivyo mchango wa Ngũgĩ umekuwa mkubwa, si tu katika kutetea lugha za Kiafrika, lakini pia kutetea fasihi ya Kiafrika na kutetea haki za wanyonge popote walipo.
The question of art generally and
Alizaliwa mwaka 1938 Kenya ya kikoloni. Ngũgĩ aliitumia lugha kama daraja la ukombozi, akiandika tamthilia kwa Kikuyu huko Kamirithu, Limuru.
Ngũgĩ alikuwa akisomea shule ya msingi inaitwa Manguo. So, ingeomba wale rafiki zake watuanzie ile library na iwe ikiitwa Ngũgĩ wa Thiong'o Library.
Kuanzia vijijini Limuru hadi vyuo vikuu vya kimataifa, Ngũgĩ alikata vichaka vya ukoloni na dhuluma kwa kalamu. Vitabu kama Weep Not Child, Petals of Blood na The Devil on the Cross havikuwa riwaya tu, bali ilani za mapambano. Mwaka 1977 msimamo wake ulimpeleka gerezani, lakini hata huko aliandika riwaya Shetani Msalabani.
Riwaya iliyotokana na maisha yake ya jela inaitwa Shetani Msalabani, na akashikwa na akapelekwa Kamiti na akafungwa.
Aliikataa lugha ya wakoloni na kuenzi Kikuyu. Kwa kufanya hivyo, alirejeshea Afrika sauti yake.
This is a man who has fought against social injustice without minding ni lugha gani, and yeye alikuwa na emphasize as long as wewe uko na content na unaweza na ina communicate, hufai kumind ni language gani unaandika nayo.
Kwamba sisi kama watu weusi tusijihisi kwamba tuko dhaifu tunapozungumza lugha zetu, kwamba lugha zetu ni lugha nzuri, sio kwamba ni duni zaidi ukilinganisha na lugha za kimagharibi.
Alionyesha kuwa fasihi si sanaa tu, ni silaha. Leo hii roho ya Ngũgĩ iko katika maktaba, madarasa na kurasa alizoandika. Hakuwa mwandishi tu wa fasihi ya Kiafrika, yeye mwenyewe alikuwa fasihi ya Kiafrika. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.